Tutakuwa na maombi ya kukomboa uzao wa tumbo lako. Na haya ni matatizo ambayo yanatokana na kizazi, kizazi kibaya cha zinaa, kizazi kibaya cha nyoka. Katika kitabu cha Isaya sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka 18. Tuanzie mstari wa 3. Biblia inasema vitu vilivyopandwa vya Shihori, mavuno ya Naili yaliyokuja juu ya maji mengi, ndiyo pato lake. Naye alikuwa soko la mataifa. Tayari ye Sidoni, kwa maana bahari imenena, hiyo ngome ya bahari ilisema, sikuona utungu wala sikuzaa, wala sikulea vijana wala sikulea wanawali. Habari itakapofika Misri, wataona uchungu sana kwa sababu ya bahari, kwa sababu ya habari ya Tiro. Piteni mpaka Tarshishi, enyi mkaao kisiwani, toeni sauti ya uchungu. Je, huu ndio mji wenu wa furaha, ambao mwanzo wake ulikuwako tangu siku za kale, ambao miguu yake ilimchukua akae mbali sana? Ni nani aliyefanya shauri hili juu ya Tiro, uliotia watu taji, ambao wafanyabiashara wake walikuwa wana wa wafalme na wachuuzi wake ni watu wakuu wa dunia? Bwana wa majeshi ndiye aliyefanya shauri hili ili kuharibu kiburi cha utukufu wote na kuaibisha watu wa dunia wote pia. Pita katika nchi yako kama Naili, e binti Tarshishi, hapana tena mshipi wa kukuzuia. Amenyoosha mkono wake juu ya bahari, amezitikisa falme. Bwana ametoa amri katika habari ya Kanaani kuziangamiza ngome zake. Naye akasema, usizidi kufurahi, e bikira uliaibishwa, binti wa Sidoni. Haya, ondoka uende hata Kitimu, huko nako utapata raha. Tazama nchi ya Wakaldayo, watu hao hawako tena. Mwashuri ameiweka tayari kwa hayawani wa jangwani, na wamesimamisha buruji zao za vita, wameyaharibu majumba yake ya enzi, wakaufanya kuwa uharibifu. Pigeni yowe, enyi merikebu za Tarshishi, maana ngome yenu imefanywa ukiwa. Basi itakuwa katika siku ile, Tiro utasahauliwa miaka 70, kadiri ya siku za mfalme mmoja, hata mwisho wa miaka 70 Tiro itakuwa kama vile ulivyo wimbo wa kahaba. Twaa kinubi, tembea mjini, ewe kahaba uliyesahauliwa. Piga vita, piga vizuri, imba nyimbo nyingi, upate kukumbukwa tena. Hata itakuwa mwisho wa miaka 70, Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake. Atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia. Na mstari wa 18, na biashara yake na ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana, hautawekwa hazinani wala hautawekwa akiba, bali mapato ya biashara yake yatakuwa mali zao wakaao mbele za Bwana, wapate kula na kushiba na kuvaa mavazi ya fahari. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Ezekiel sura 23, 26. Kwa hiyo nimegundua kuna haja ya kuwa tunasomeshana humu, maana wengi hata Biblia huwa hawasomagi. Kumbe mimi naenda haraka, si ndio?
Jitahidi kusoma Biblia ukiwa ndani humu, yani ninapokwenda haraka na wewe uende haraka, si ndio? Ninapenda na wewe ujue kuna siku utakuja kuwa mchungaji. Msije mkafikiri mtakaa humu vichwa, mtakuja kuwa wachungaji. Mimi nawaambia, wewe unaona wewe leo sio mchungaji, na mimi nilikuwa kama wewe, lakini nilishangaa nimekuja kuwa mchungaji tena bila kutaka. Maana mimi nilikuwa napenda starehe sana, kula maisha sana, lakini Mungu akaniambia nije huku. Ikawa katika mwaka wa 11, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana likamjia kusema, mwanadamu, kwa sababu ya Tiro amesema juu ya Yerusalemu, yeye amevunjika aliye lango la kabila za watu, amenigeukia, nitajazwa kwa kuwa sasa ameharibika. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, e Tiro, nami nitaleta mataifa mengi kupigana nawe kama bahari iinukavyo mawimbi yake. Nao wataziharibu kuta za Tiro na kuibomoa minara yake. Tena nitawakagua hata mavumbi yake yamtoke na kumfanya kuwa jabali tupu. Naye atakuwa mahali pa kutandazia nyavu za wavuvi kati ya bahari, maana mimi nimenena neno hili, asema Bwana Mungu. Naye atakuwa mateka ya mataifa, na binti zake walio katika mashamba watauawa kwa upanga, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Maana Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitamleta Nebukadreza mfalme wa Babeli, mfalme wa wafalme, juu ya Tiro toka kaskazini, pamoja na farasi na magari na vita na wapanda farasi na jeshi na watu wengi. Haleluya! Somo hili linalozungumzia juu ya Tiro na jinsi ambavyo watafanya mashambulizi juu ya Yerusalemu na kufanya maganjo au kuwa jabali tupu, ni maombolezo kwa ajili ya uzao wa taifa la Israeli katika mambo ambayo yanaenda kuwapata watu wanaoishi katika nchi. Na leo tunapokwenda kujifunza somo la kukomboa uzao na uzao wa ardhi na uzao wa tumbo lako, tuweze kutambua kwamba tunahitaji kuomboleza. Leo tunahitaji wamama ambao wako tayari kuomboleza kwa ajili ya kizazi chao, wako tayari kuomboleza taifa la Tanzania, wako tayari kuomboleza nchi na ardhi ya Tanzania. Watu wengi tunajishughulisha na mambo yanayohusu miili yetu, lakini hatuangalii chanzo cha uharibifu ulioko katika watu. Ni kwa sababu ya nchi imeharibika, kuna neno maneno mabaya. Kwa hiyo tunahitaji kukomboa uzao wa tumbo la ardhi na uzao wa tumbo letu pale ambapo tutakuwa waombolezaji, watu waombaji wanaokusudia na kulenga kwa ajili ya kukomboa. Uko tayari kukomboa kizazi chako, uko kukomboa wana wako. Mtu akishapata muujiza mmoja anasahau kwamba kesho kuna vita, anasahau kwamba kesho kuna majaribu yanaweza kuinuka. Kwa hiyo unatakiwa kuwa muombaji anayeomboleza kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya uzao wako. Uwe tayari kufunguka jioni ya leo kwa ajili ya kukomboa uzao wa tumbo lako, maana kila kinachonenwa na laana yoyote inayotamkwa ni kwa sababu ya nchi, na mambo haya yanayotokea ni kwa sababu ya nchi. Kuna mambo yaliyonenwa na yanayoendelea kutokea. Kama wewe sio muombaji, uko tayari kuomboleza kwa ajili ya kuzuia mabaya yasije kwa ajili ya nyumba yako na uzao wa tumbo lako, itakuwa ni kazi kujua. Kwa hiyo ni muhimu sana mzazi uliyeko hapa, kijana uliyeko hapa, uanze kuombolezea watoto wako, uanze kuomboleza taifa lako. Kuna mambo mabaya yanaweza kuja kutokea na wewe utahusika, na Mungu atadai damu za watu ambao watakaokufa. Pengine nchi hii ina neno mambo mabaya na yaliyokusudiwa, lakini sisi tunahitaji kuomba leo kwa ajili ya kukomboa uzao wa tumbo pamoja na uzao wa watoto wetu. Wana wa Mungu, hatuji hapa kwa ajili ya kuja kufurahia nyimbo, na ndio maana mimi nawaambia, unapokuja usilenge nyimbo kujiburudisha, lenga uangalie na uwe na uchungu juu ya uzao, juu ya kizazi chako. Maana kizazi kimeharibika, watu wameharibika, watu tunaowaona ndani ya makanisa sio watu wengi, wanakuja kutafuta vitu, sio Mungu. Watu hawaji kutafuta maisha yao ya uzima wa milele, wanakuja kutafuta maisha yao ya kitambo. Wengi hawana mawazo ya umilele ndani yao, wana mawazo mfu, mawazo ya vitu ambavyo vinaweza vikaharibika.
Ni lazima uwe na uchungu wa mama. Mnapokutana hapa kila Jumanne, lazima muombolezee nchi, lazima muombolezee taifa, lazima mtuombolezee sisi, lazima muombolezee kizazi chenu. Nyinyi mlio Mungu amewapa kazi ya kuomboleza. Mungu anatafuta waombolezao, wanawake waombolezao wako wapi leo kwa ajili ya taifa? Mungu anatafuta wamama ambao wataombolezea kizazi chao. Wako kanisani hapa wanapanga sare za harusi ya Jumamosi inayokuja. Hatuji hapa kwa ajili ya kupanga vikao vya sare. Hatuji hapa kwa ajili ya kuja kupanga sherehe. Hatuji hapa. Ndio maana mimi sina kikao hapa. Mimi kikao changu ni kazi, ni kukukomboa wewe na kukuambia mambo yanayokuja ili ujiandae. Yatakapokuja usianze kuhuzunika. Unahitaji kujiandaa sasa. Na maombi tunayokwenda kuomba hapa ni kwa ajili ya kuombolezea nchi na kizazi chetu. Sio mahali hapa pa kuja kuangalia umevaa vizuri, umependeza. Watu wanaruka, wanacheka, wanafurahi, wanakula. Wana wa Mungu, tuko vibaya, hatujakaa vizuri. Hatujakaa vizuri. Simlisikia jana yule kijana alikuja hapa, mmemsikia redioni. Simemsikia kijana yule alikuja hapa jana. Na wako humu humu ambao tayari wameshaanza kupiga simu wakutabiriwa. Fogofu. Unajua kuna shida sana humu kwenye vichwa vya watu hawa. Na mimi nimemruhusu ili msikie, muone kitu gani kilichoko ndani. Watu wengi hawajui kupima na watu wengi hawajui kuchambua ukweli ni upe na uongo ni upe. Tunahitaji kuomba. Tunahitaji kuomba, sio kutoa pepo, kuombolezea taifa, kuombolezea nchi, kuombolezea kizazi chetu. Kama mko tayari sema amina. Ardhi huwa inatoa maamuzi juu ya watu. Ukiona mtu ana tabia yoyote mbaya, ana mazoea fulani yanayozaa tabia fulani kwenye maisha yake, inategemea ni ardhi aliyoikaa. Watu wanaokaa juu ya nchi hiyo au ardhi hiyo, kuna maamuzi yanayotokana na ardhi wanayoikaa na walikozaliwa. Na ndio maana kizazi cha wezi hakitakoma. Hata kipindi cha Yesu kulikuwepo na wezi. Yuda alikuwa namba moja. Hata tukiangalia jana nilizungumzia habari za Gehazi. Gehazi alikuwa mtumishi wa Elisha. Naamani akamwambia, bwana wangu nikupe zawadi. Elisha akamwambia, sipokei kitu, nimepewa bure, nitatoa bure. Mtumishi wake akapita nyuma, akaenda akachukua rushwa. Wakati amerudi ameishaficha zile pesa na dhahabu. Elisha akamwambia, ulipoondoa miguu yako hapa na roho yangu ilikuwa pamoja na wewe, umechukua nini kwa Naamani? Akasema, na ukoma uliomtoka Naamani ukupate wewe. Na kweli akapatwa na ukoma. Tunaweza tukasema tunampenda Mungu, tukawa hatumpendi Mungu wa kweli. Ni kwa sababu tuna shida. Watu wamebanwa wakabananika, wanasema suluhisho ni kwenda kwa Mwemezi. Hawaji kwa Yesu, wanakuja kwa Mwemezi. Tunaenda kwa mtu wa Mungu atuombee. Usije kuombewa, njoo uomboleze, njoo uomboleze. Haujakaa vizuri bado, hujatengamaa bado, tunachechemea bado, wengine majeraha hayajapona. Unaweza ukazaa mtoto akageuka kuwa jambazi wa kwako na anaweza akakuua. Unaweza ukazaa mtoto akawa anaomba ufe ili arithi mali zako. Tumeona watoto wangapi wanapeleka wazazi wao mahakamani. Kwa hiyo ardhi inatoa maamuzi juu ya watu wanaokaa juu yake.
Maamuzi mengi ambayo tunayaona au tunayokutana nayo ni kwa sababu ya nchi. Nchi imebeba nini kwa ajili yetu? Ni Mungu yupi anayemiliki ardhi hii ambayo tunakaa? Ni kweli tumekomboa, anga limefunguka. Je, ardhi tumeifungua? Je, watu wanaokaa juu ya nchi, maamuzi yanayotolewa na hiyo nchi yanategemea nani anayetoa maamuzi? Ardhi inaweza ikaolewa na kuzaa matunda, na hayo matunda inategemea na Mungu gani aliyeioa. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 62 mstari wa 4 na wa 5, hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Mstari wa 5, maana kama vile kijana amuoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe, na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Mungu anataka kutawala nchi unayoikaa. Mungu anataka kuioa ardhi hii unayoikaa ili ianze kumfurahia Mungu na ianze kutoa majibu sahihi kulingana na mahitaji uliyo nayo, kulingana na uhitaji ulio nao. Lakini je, nchi tunayoikaa imeolewa na Mungu? Kuna maeneo mengine unaweza ukaenda kukaa ukakosa amani, ukakosa usingizi, ukawa unaota ndoto za ajabu ajabu. Inategemea ni Mungu yupi ambaye anatawala nchi hiyo. Mungu anaposema nchi yako itaolewa, itaitwa Hefsiba, wala haitaitwa tena ukiwa, maana yake imepata mtawala anayeitawala, aliyeioa, anayemiliki. Na hiyo nchi lazima itoe majibu kulingana na Mungu wa maeneo hayo au wa eneo hilo. Kama wewe eneo unalokaa linanenewa na miungu au watu wanaofanya mambo ya mizimu na matambiko, majibu yako ya vitu vyako lazima yatakuwa kinyume. Kwa hiyo tunaona ardhi inaweza ikazaa. Mungu anasema hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa. Maana yake itapata mtawala, itapata mume wa kukaa juu yake, kuzalisha hiyo nchi, na kile kinachozaliwa ni kitu gani? Maana nilitoa mfano nikasema mchungwa lazima uzae chungwa. Ni kitu gani ambacho kinatokana na maisha yako, mahali unakokaa? Ni vitu gani vinavyozaliwa? Kuna maeneo mengine ukikaa lazima uugue homa miaka yote. Mimi nilipotoka Tabora niliacha familia nikaenda kukaa Pwani pale mkoani. Watu wa pale mkoani ni watu wanaougua malaria. Nikawa najiuliza kwa nini kuna malaria sana. Kuna mbu akikuuma tu mmoja lazima ugue malaria. Kuna nyoka wengi, ikifika saa 1 saa 2 kama wamefunguliwa vile wanaanza kutambaa barabarani. Nikawa nauliza kwa nini hapa kuna nyoka wengi na mbu wengi? Wakasema kuna kituo hapo cha utafiti wa wadudu waharibifu wenye sumu. Kwa hiyo kiko hapo, wanazalisha vitu vya kibiolojia kwa ajili ya kufanya utafiti wa madawa. Nyoka akikuuma wanakupeleka kwenye kituo cha Kibaha hapo hospitali, wanatumia vile vitu ambavyo walikuwa wanavifanyia utafiti kukutibia. Ukiugua malaria wanajua ni mbu aina gani aliyekuuma. Ukiumwa na mbung'o Nikagundua eneo lile linamilikiwa na mkuu wa giza anayetengeneza vitu kwa ajili ya kuwashambulia watu. Na hata mkiangalia vitu vingi ambavyo mnaviona vinatushambulia kama magonjwa, mafua haya ambayo yanapata dunia, vikohozi kama hii mlisikia corona, ni vitu vya kibiolojia wanavitengeneza, alafu wanaviachia vinaanza kuharibu watu ili wafanye utafiti. Na wakishafanya utafiti watatengeneza dawa, na wakishatengeneza dawa watapata pesa. Kwa hivyo ni biashara kupitia maisha ya watu, ni biashara kupitia matatizo ya watu, ni kizazi. Yesu anasema ni kizazi kibaya cha laana, cha zinaa, kilichoharibika. Leo ni kizazi gani tulicho nacho, na ardhi hii inadai nini na inatamka nini na kutoa maamuzi gani juu ya watu wanaokaa? Kwa vitu vyovyote ambavyo vinatupata inategemea mfalme anayemiliki ardhi tunayokaa. Kuna maeneo mengi kuna wachawi wengi, kuna maeneo mengi kuna waganga wengi. Kwa mfano ukitoka hapa, zamani ilikuwa Marunga. Marunga kulikuwa na waganga wengi. Nyihogo hapa nako kulikuwa na waganga, kila nyumba nakuta shuka jekundu. Kila mahali hapa Kahama kulikuwepo na waganga. Walihama kutoka huko makwao wakajua waje gerezani. Unajua maana ya Kahama ni nini? Nani anajua maana ya Kahama? Kahama lilikuwa ni gereza la Gambushi. Kwa hiyo wakiteka watu wanakuja wanawafungia hapa. Hili lilikuwa ni gereza la Gambushi. Ndio maana Mungu akaileta Divine Radio ili kuja kubomoa hilo gereza watu watoke. Wengi mmekaa hapa wala mlikuwa mjui, kwa sababu mlikuwa gerezani. Kwani mlikuwa wapi? Ulikuwa wapi wewe? Si ulikuwa gerezani? Sasa ni mfungwa huru aliyefunguliwa. Haleluya! Kahama sio Kahama tena ambayo ilikuwa ni gereza ambalo wachawi wote walikuwa wanafungia watu. Mtu akiingia Kahama alikuwa atoki. Kama alikuja na pesa anafilisika. Na angalia hata mifumo ya maisha yenu kiuchumi, kwa sababu zile roho zinazoambatana au kuzinga kwa upesi kutokana na maisha uliyoyaishi bado zinanyemelea, kwa sababu zinakumbuka maisha uliyokuwa unaishi. Watu wengi bado wamefungwa, wako kifungoni, ingawa Yesu amewafungua na hawakubali kufunguliwa. Niliwahi kutoa mfano, ukimfunga punda kila siku kwenye mti, we kila siku ikifika asubuhi mfungie hapa hapa, punda yule hatajua kama amefunguliwa kamba, atabaki hapo mpaka umpige ndiye ajue kwamba nimeshafunguliwa. Leo kubali hiyo kamba iliyokufunga, usibaki hapo kama punda. Haleluya! Wana wa Mungu, tuna kazi kubwa ya kufanya. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, baba, umekwisha maliza kazi. Nikamwambia ndio, hata asubuhi sijaamka kuanza kazi. Kazi bado, watu bado wanakubali kufungwa kama punda ambaye amezoea kufungwa. Kafanya majaribio, kitu chochote ukizoea kukifunga mahali fulani kinaendelea kuzoea mazingira yale, na akikubali kwamba kamba imeshatoka. Wana wa Mungu, tuomboleze, tusije kufanya maombi ya kutania tania tukadhani kazi imeisha. Kazi haijaisha, na adui yuko pamoja na sisi humu. Wana wa Ayubu walipokuwa wanajihudhurisha mbele za Bwana, siku moja shetani alienda kuwaangalia wakati wanaabudu. Mungu akamuuliza, unatoka wapi shetani? Akasema, nilikuwa nazunguka zunguka. Akasema, umemwona Ayubu? Akasema, nilimuona, lakini aliingia nyumbani kwa Ayubu, aliingia kwenye hekalu alipokuwa anamwabudu Mungu, akasali nao, akatoa na sadaka hapo, kisha akaondoka. Mara ya pili ndiye akaja kufanya kweli. Wale waliokuwa wanatoa ibada au wanafanya ibada kutoa dhabihu madhabahuni, wakaangukiwa na ghorofa ambalo baba yao alijenga, wakafia ndani ya nyumba ya Mungu wakiwa wanaabudu. Maana yake wale watu walikuwa hawajawa sawa na Mungu, walikuwa wanategemea maisha ya wazazi wao, walikuwa wanategemea mali za Ayubu baba yao. Kwa hiyo alikuwa anajua baba yao ndio kinga yao, na mimi nisiwe kinga yenu, Mungu ndiye awe kinga yenu. Baada ya kumuona mje muone sio kinga yenu, mfunguke. Hizo kamba ziliowatoa mjue kwamba kamba zimeshatoka, muanze kuongoza. Zamani walikuwa hawaoni, wako kwenye mfumo ule ule wa kudumaa.
Kila siku ni kwenda Ulaya kuomba msaada. Hivi hapo wote tunaomba misaada, si tunaishi kwa nguvu zetu na Mungu anatujalia. Eti kuna wanawake hapa wameachwa na waume zao, leo wameshajenga na nyumba na wanakaa kwao. Wewe unasema mimi sijui itakuwaje maisha yangu, mume wangu akiniacha itakuwaje? Wacha akuache ili uwe na akili. Akikuacha ndio utakuwa na akili. Sawa sawa. Kuna wanaocheka hapa. Natumiwa message, sijui ni yule alikuwa ananitumia. Baba siku hizi aniachie hata hela. Kama wewe unategemea mwanadamu awe kinga yako, awe tegemeo lako, utalani. Ardhi inaweza kuwa haizai kutokana na laana. Ukisemesha ardhi, leo tutaisemesha ardhi hiyo. Na mahali unapokwenda, unapokaa leo ukienda, semesha ardhi hiyo. Uiambie laana yoyote iliyonenwa, iliyotamkwa, naifuta. Napanda Mungu aliye hai. Napanda jina la Yesu aliye hai. Napanda jina la Mungu aliye hai. Unapanda nyumba unayokaa isemeshe. Na ardhi iliyopandwa nyumba hiyo isemeshe. Na kitanda kilikowekwa ardhi hiyo kisemeshe. Semesha tumbo la uzao wako lisemeshe. Wasemeshe wazao wako hata kama hujawazaa, sema mimi nitazaa wana. Mimi nitaitwa mama mwenye watoto wengi. Mimi nitaitwa mama mwenye watoto wengi kuliko aliyeolewa. Ndivyo Biblia inavyosema. Unabadilisha laana ile inageuka kuwa baraka kutokana na ukiri wako juu ya Mungu unayemjua, ambaye amekuokoa, ambaye amekuzaa. Ardhi inazaa kulingana na mfalme anayeioa au anayemiliki. Nimetoa mfano wa Yeriko iliyokuwa inazaa mapooza. Kila walichokifanya, biashara za watu zilikufa. Anasema hivi, nchi hii ni nzuri na watu wanaokaa katika nchi huo ni wazuri, lakini nchi inazaa mapooza. Pengine na wewe nchi unayokaa inazaa mapooza. Mimi nimelima mpunga hapa, mashamba mengi, nilishalima Mongoro kule, nilishalima hapo Ngogwa kwa Ezekiel pale alinipa shamba, nilishalima Nuja, nilishalima hapo sehemu nyingi nimelima, nilishalima Wendere, bonde lile la Wendere. Kila ardhi unayokwenda kulima ina matokeo tofauti na jinsi ulivyotarajia. Ndio unakuja kugundua, ala, kumbe mfalme anayetawala ardhi hii sio. Ardhi inatamka nini? Ardhi inazaa matokeo yapi? Matunda yapi? Wewe maisha yako inakuzalia nini? Kwa hiyo ardhi ikiwa inatoa laana, lazima isizae vitu vilivyo hai, inatoa vitu vilivyokufa. Kuna ardhi ambayo mwanamke akishika mimba lazima itoke, lakini neno la Mungu linasema hapata kuwepo mwenye kuharibu mimba katikati yenu. Mimba ngapi mabinti wameharibu humu? Lakini neno la Mungu linakataa kabisa kwamba miongoni mwenu hapata kuwepo mwenye utasa wala aliye tasa wala mwenye kuharibu mimba. Kwa nini unakubali mimba yako iharibike? Inawezekana umejiambatanisha na yule mfalme anayemiliki ardhi hiyo inayozaa mapooza. Jioni ya leo kuzaa mapooza hakutatamkwa ndani yako, na usikubali mimba yako iharibike. Kuna mimba za kazi, kuna mimba za biashara, kuna mimba za maono, kuna mimba mbalimbali ambazo Mungu anaweka ndani yako. Tunapoliombea tumbo la uzao, maana yake tunaomba vitu ambavyo viko ndani vimefichwa, lazima vikue, vitoke, vizaliwe, tuyaone matunda. Leo tukisema wangapi leo wamenufaika na ujio wa Divine Radio, tutakwambia vitu vya ajabu. Nilikuwa naumwa nikapona. Yaani kuumwa na kupona ndio matunda. Baada ya kupona, what for? Nini kilichoendelea? Unafanya nini sasa? Ulikuwa unaumwa ndio. Ulikuwa uzai ndio, umezaa watoto.
Nini sasa hatua ya pili unafanya nini? Umeishia kuzaa. Na ukishazaa ndio unaanza kuzaa kama nani? Mwezi wa 6 mtoto ananyonya, bado umeshabeba na mimba. Wanasema mume amesema tuzae sana, sawa. Lakini kuna mpango. Ukishabeba mimba mtoto hawezi kunyonya tena. Na mtoto anatakiwa anyonye miaka 2, mwaka mmoja na nusu ili aweze kukua brain yake. Mtoto ambaye ametungishwa mimba iliyo hai miezi 4, mtoto wa kiume anaanza kukaa na anaanza kula. Watoto wengi wanaanza kukaa wakiwa na miezi 8, miezi 6. Anaanza kulishwa na mwaka mmoja. Angalia watoto wengi ambao tunawazaa. Yaani mpaka mtoto aanze kumtambua mama yake, mwaka ndiye anaanza kumuita mama. Kwa sababu mbegu iliyomzaa ilikuwa dhaifu. Ikitungishwa mimba yenye uhai iliyo na uzima, mtoto anaanza kukua haraka. Anaanza kuwa na utambuzi, akili yake inaanza kusema, inaanza kusoma. Angalia watoto walivyo na makamasi. Yaani ukibeba mtoto utamani hata kumshika. Hawaji kanisani, ili mradi anatingisha tako tu. Hajui ndani ya tumbo lake kuna mapoza. Baba, baba, mtoto analala analia, hajatimilika huyo. Analia, analia, nyau nyau nyau. Umezaa paka. Wana wa Mungu tunahitaji kuomboleza. Ni mnaweza mkaona nawachekesha, lakini ndivyo ilivyo. Mbegu iliyo hai yenye uzima inazaa kitu kizima. Ulishawahi kupanda maharage yaliyo na kovu? Ikiota majani yake yanaanza kukauka, maana yake kiini kilikuwa hakijakamilika. Tunataka uzao ulio bora, uzao wa tumbo letu uwe bora. Watoto wakikua wakuwe na akili, wasome mpaka huko wawe na akili, sio mtoto anakuwa amedumaa. Na msiwe mnawapiga makwenzi, usipige kichwa chake bwana. Mimi hapa napigaga kichwa kutoa majini. Sipigi kwa sababu naokoa. Napiga ili majini yaseme, na yanasema kweli kweli, tunayatoa. Yanakaaga kwenye vichwa. Nchi ikiwa inazaa mapooza, huwezi kukua vizuri. Hata uzee mwingine unakuja kwa sababu gani? Mbegu iliyokuzaa ilikuwa imezeeka. Ulishawahi kuona mtoto wa mlevi? Ulishawahi kuona mtoto wa mlevi? Ulishawahi kuona mtoto wa mlevi? Uliwahi kuona mtoto wa mlevi? Ulishawahi kumuona? Katoto kadogo kameshaanza kunywa chang'aa. Kanapenda pombe. Mtoto analilia pombe mtoto. Yaani mbegu mbovu zilizoharibika, kizazi kilichoharibika. Mungu atusaidie. Nilikuwa naangalia hata kwenye kampeni, msimeangalia. Wangapi wameangalia angalia kwenye mitandao kampeni? Angalia wagombea urais, maneno wanayoyasema. Ndio utagundua kabisa hii mbegu ya kuzimu kabisa. Mtu anasimama anabeba hivi ilani. Salamu itakuwa ubwabwa. Sala yake ubwabwa. Na ndevu, msomi kabisa anasema ubwabwa. Ubwabwa. Chakula ambayo ni mavi. Mwingine anasema sisi ni watu wa amani, maendeleo na watu. Hawataki barabara, hawataki hospitali, hawataki shule. Wanasema ni kwa maendeleo ya vitu. Mungu alipoumba dunia aliumba vitu kwa ajili ya watu. Tunapofanya vitu wanakejeli. Hiyo ni mbegu mbaya. Mbegu hivi hapa wewe toka umeokoka, umeshavaa nguo ngapi? Moja hiyo hiyo toka umeokoka nayo. Si ulishavaa nguo nyingi, si ndio?
Unabadilisha, unatimba. Sisi wanasema kutimbula. Unabadilisha. Kwa nini unabadilisha? Hujabadilisha. Kanda mswaki hujabadilisha. Si unabadilisha? Na unapenda upendeze, si ndio? Ukija hapa unabadilisha nguo ya mchana, unabadilisha, unavaa ya usiku, ya asubuhi unavaa nyingine, hivyo hivyo unabadilisha. Unaweza ukavaa nguo moja kila siku, si lazima utanuka, si ndio? Mungu anataka kuona mabadiliko, lakini atakayesababisha mabadiliko ni wewe. Ukishajua kwamba ardhi hii inaleta majibu mabaya, kwa nini kuna majibu mabaya? Lazima uwe mtafiti. Kwa nini matatizo yanakurudia wewe kila siku? Matatizo yanakurudia wewe kila siku. Kumbe kuna mahali ambako kunadaiwa. Ardhi inadaiwa, maana ina mmiliki wake. Wewe umeenda pale huhusiki. Nilifundisha somo, usijihusishe kwenye madhabahu isiyokuhusu, na ukienda kwenye madhabahu isiyokuhusu utakufa. Na nilifundisha habari za wana wa Israeli waliotoka kule nchi ya Samaria, mji wa mikate unaitwa mji gani? Wangapi mnajua? Mji wa Daudi unaitwa? Hamjui hata mji wa Daudi? Alipozaliwa Yesu unaitwaje ule mji? Yerusalemu. Yerusalemu alipozaliwa. Walitoka Bethlehemu, nyumba ya mkate, wakaenda kukaa nje kusikokuwa na mkate. Wakaenda wakajiambatanisha na madhabahu za kule. Yule mzee akafa na watoto wake wakafa, akabaki mwanamke anaitwa Naomi. Mungu akamwambia rudi kwenu. Aliporudi kwao, chakula kikajaa tele. Mauti iliyokuwa imenenwa juu yao na uzao wake ikakoma. Mungu akamzalia wana kutoka kwa mwanamke Mmoabu anaitwa Ruth. Nataka nikwambie, lazima uchange your mindset. Badilisha hapa mtazamo wako. Una mamlaka juu ya nchi unayokaa. Unayo mamlaka ya kutiisha. Ninafundisha sana, najua hamsikilizaji na wala hamuelewi ninachokifundisha. Tatizo mimi nafundisha vitu vikubwa, kumbe watu ninaofundisha bado wako chekechea. Wanapenda kunyweshwa maziwa. Hapa nilikuwa nafundisha habari za mapepo. Kwa sababu sinafundisha habari za mapepo kwa sababu mlikuwa mnaishi na mapepo, mnashangilia kwa sababu mlifunguliwa mapepo. Lakini nakufundisha uanze kuishi maisha ya mtu mzima anayejitambua.